Hapa mbele yenu kama mnavyoona, sisi tulikuwa ni watu ambao tulikuwa na shughuli mbalimbali za uwindaji, lakini watu wa Frankfurt walituwezesha kuacha uwindaji na kufanya shughuli mbadala. Hivyo basi, nyaya zile zinazotumika porini kama unavyoziona hapo, tumezibadilisha kuzifanya kuwa vitu vingine tofauti na vinauzika.
Karibu sana mgeni rasmi. Kwa majina naitwa Senior Conservation Assistant Fred Shirima, natokea Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, kitengo cha utalii.
Hapa kama unavyoona mbele yako hapa kuna chui, ni mali chakavu, mali zilizotupwa na sasa tunazifanya kuwa kitu kingine mbadala.
Karibu sana katika maonyesho haya ya siku ya urithi wa dunia. Sisi ndio wenyeji wa maonyesho haya.
Hapa mbele kuna twiga, tuna shanga, tuna grass.
Sisi Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ambapo tuko jirani kabisa hapa, mwaka huu tumepata bahati ya kuhost maonyesho haya.
Grass hizi zilizopo ni vitu, chupa zilizotumika kwenye mahoteli ya kitalii, zimetupwa kama mali chakavu. Sisi tumezibadili kuwa kama grass na mapambo.
Maeneo ya urithi ya dunia ni maeneo ambayo kikawaida ni maeneo ya kipekee, na pamoja na vivutio vingi vilivyopo katika nchi yetu na dunia, lakini yana maeneo machache sana yanakuwa na umuhimu wa kipekee wa kuwa urithi wa dunia.
Hapo mbele yetu tuna mbogo, jiko kubwa, ni mali chakavu. Tumelibadilisha mali chakavu kuwa jiko la kuweza kuchomea nyama. Jiko hili lina uwezo wa kuchoma mbuzi mzima kwa wakati mmoja na kwa haraka.
Mfano ni hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti.
Lakini pia mafunzo haya tunafadhiliwa na watu wa Frankfurt, ndio wanaotupatia ujuzi huu, hivyo wanatutafutia walimu kutoka sehemu mbalimbali.
Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ni maeneo machache na ya mwanzo kabisa katika nchi yetu kuwa urithi wa dunia. Tangu hifadhi ya taifa ya Serengeti kuwa urithi wa dunia ni miaka 44 sasa.
Tunafanya kazi hii kwa kushirikiana na watu wa Arusha ambao ni wenzetu tunaofanya nao kazi hizi kama kuchonga vinyago na vitu vingine.
Ni kuanzia mwaka 1981. Na sababu iliyofanya hifadhi ya taifa ya Serengeti kuwa urithi wa dunia, mojawapo ni kivutio kikubwa cha uhamaji wa wanyama jamii ya nyumbu na pundamilia, ambacho hakipatikani mahali pengine popote duniani.
Shughuli hizi tunazofanya zinatusaidia kupata kipato na kuondokana na mambo ya uwindaji. Kwa hiyo tunaacha badala ya kwenda kuwinda kutafuta wanyama porini, tunajishughulisha na shughuli za mikono.
Lakini pamoja na hivyo, kuna vivutio vingine kama mandhari nzuri na pana ambalo halijaharibiwa.
Changamoto tulizonazo ni masoko ya kuuza vitu vyetu tulivyonavyo.
Hiyo pia ni moja ya kivutio ambacho kimefanya hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kuwa katika mojawapo kimataifa.
Sasa tunawaomba tu mahala popote wanapokuwepo wadau, tuna uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza majiko ya kisasa ambayo ni maumbo ya wanyama kwa ajili ya kuchoma nyama kwenye mahoteli.
Lakini ukiacha hilo la UNESCO ambalo limemwalika mgeni rasmi, hifadhi yetu ya Serengeti ni hifadhi bora barani Afrika mara sita mfululizo, na mwaka huu pia tumekuwa na hichi kwenye eneo hilo, tumekuwa tukihamasisha watu kutembelea hilo.
Tuna uwezo wa kutengeneza nembo mbalimbali kubwa kama matufe au masanamu kuweka katika minara mbalimbali kama mnavyoona vitu vilivyo mbele yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa Frankfurt kwa kutuwezesha kupata mafunzo haya.
Tunategemea kwamba pia mwaka huu tutakuwa kama hifadhi bora barani Afrika. Pia ni upatikanaji wa wanyama Big Five ambao wanapatikana katika hifadhi yetu.
Basi wito wangu kwa vijana ambao wanashughulika na shughuli za ujangili, tunawaomba wawe wanajitokeza.
Sio maeneo mengi unaweza kukuta wanyama jamii ya Big Five.
Sisi mafunzo yetu tunatoa bure kwa sababu tumewezeshwa, pia tunawawezesha waweze kuja na tuwafundishe kufanya kazi hizi waweze kujitegemea.
Hapa tumeona mnyama jamii ya faru ambaye kwa wanyama jamii ya simba, chui, kuna nyati na hao ni wanyama ambao wanapatikana African Big Five.
Frankfurt hapa tulipo tunazo mashine nyingi za kuweza kuchomea welding bure. Kwa hiyo tutawafundisha bure na hatimaye watajipatia kipato wao kwa ajili ya maisha yao ya baadaye na ujuzi wao kwa ajili ya baadaye na kuanzisha vijiwe vyao mbalimbali.
Wengi mara nyingi wanapenda kuwaona. Kwa hiyo vivutio ni vingi, wanakuja kitamaduni pia katika hifadhi yetu, na maeneo mengine mengi tu ambayo wageni wanaweza wakatembelea.
Mashine tunazo tulizopewa na Frankfurt, kwa hiyo sisi tutawafundisha bure.
Kizuri kuhusu hifadhi yetu ni kwamba huhitaji zaidi ya nusu saa kufika, kwa wageni wote ambao mmekuja pamoja na mgeni rasmi, baada ya sherehe hii mna
Vijana tunawakaribisha sana waweze kuachana na mambo ya uwindaji. Asante sana.
Sisi kikundi chetu kinajihusisha na uhifadhi wa mazingira kwa shughuli mbalimbali za upandaji miti, ukusanyaji takataka kwenye maeneo ambayo yameshaathirika. Mfano, kwenye eneo ambalo limeshaathirika kwa kipindi hiki ni wilaya Serengeti. Wilaya Serengeti hususan kwenye maeneo ambayo tunayotoka kuna magugu ambayo yamekuja, haya magugu ambayo magugu vamizi. Sasa tumeyaona kama fursa. Haya magugu tunayachukua na kuyachoma na kuyang'oa na kuyapeleka kwenye uchakataji kwenye kiwanda chetu, tunatengeneza mkaa kama hivyo unavyoona hapo. Hayo magugu kwenye lile eneo ambayo tayari amesha take place, tukishayatoa ina maana kwamba tuna spichi mbalimbali za miti zilizopo mbele. Hizo spichi za miti, kuna miti aina mbalimbali ya kienyeji, kuna miti mikubwa mfano kama vile mi sausage, kama ipo inaitwa mitambururu. Hii miti ni miti mikubwa na ambayo inastahimili kwenye mazingira yetu haya, na kwa research ambayo tumeshaifanya tumegundua kuwa hii miti